Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Mada niliyotakiwa kuzungumza ni ndoa kwenye Uislamu. Na ndoa ni mafungamano au mahusiano ya mwanamke na mwanamme ambayo lengo lake ni kuendeleza nasabu, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika sura ya 25 aya ya 54. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hiyo, huwa alladhi khalaqakum min tin, aya ya 54 sura ya 25, kasema kwamba ameumba mwanadamu kutokana na maji. Huwa alladhi khalaqa minal ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Yeye Allah ndiye aliyeumba kutokana na maji mwanadamu, na si mwanadamu tu peke yake. Allah amesema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kila kilicho hai sosi yake ni maji. Kwa hiyo mtu na ustaarabu wake na ubabe wake kaumbwa kutokana na maji, na utaratibu wake mwanadamu wa kuendelea kuwepo duniani ni kupitia ndoa. Faja'alahu nasaban wa sihra, tumemjalia mwanadamu utaratibu wa kuwepo kwake duniani unapitia katika nasabu na ukwe. Nasabu inafungamana na damu, uzawa. Huyu ni fulani ibni fulani ibni fulani ibni fulani, mpaka inamfika Adam mwenyewe huko. Hiyo ndo nasabu ya mtu. Akiambiwa jinasibu, anajinasibu hivyo. Nasihrun ni huyu mtu hutoka kwenye nasabu yake akenda akaungana na nasabu nyingine, na yeye akaanzisha nasabu. Kwa hiyo anatoka mtu kwenye familia yake au kwenye nasabu yake, anakwenda kuungana na nasabu nyingine. Kwa hiyo wawili hawa na wao wanakuwa ni chanzo cha nasabu vile vile. Allah anashusha kupitia wawili hawa kizazi. Hiyo ndo maana ya ndoa. Na ndoa halali, kuna ndoa halali na ndoa isiyokuwa halali. Ndoa halali ni ile ambayo Albari Jalla waala kaiwekea utaratibu kwenye dini, na ndiyo nasabu ambayo inatambuliwa kisheria, na ndiyo sababu pekee inayopelekea mtoto atakapozaliwa nje ya utaratibu huu hatambuliki kwenye nasabu ya yule ambaye anaambiwa ni baba yake, kwa sababu tu ya kukosa utaratibu. Na pia katika sura ya 13, sura ya 13 ni Suratul Ra'd, kwenye aya yake ya 38 Allah amesema kumwambia mtume wake, walaqad arsalna min qablika rusulan, kabla yako Muhammad nimeshatuma mitume wengi, waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, na mitume wote niliowatuma niliwajalia kufunga ndoa, walikuwa na wake na nikawapa watoto. Waja'alna lahum azwajan wa dhurriya wama kana lirasulin an ya'tiya biayatin illa biidhnillah. Na suala la kuleta miujiza, hakuna mtume yoyote anayeleta miujiza ila kwa idhni ya Allah. Likulli ajalin kitab, kila kitu kinachojiri huwa kimewekewa muda wa kujiri hicho kitu. Aya hii ya sura ya 13 Ilikuja kutokana na changamoto za wale maadui au wapinzani wa mtume pale Maka kumnanga kwa sababu ya tabia yake. Mtume gani? Mali hadha rasul yaakulu taama wa yamshi fil aswaq, anajidai mtume wa Mungu. Mtume wa mtu atakuwa mtu anakula chakula kama sisi, anaenda masokoni, tunagongana kutafuta mahitaji, anadai mtume wa Mungu. Alafu mtume gani yeshi kuoa wanawake kadhaa wa kadhaa, alafu anajidai mtume wa Mungu? Allah akaambia, we ni binadamu kama binadamu wengine, ulichozidi cha ziada nimekutuma majukumu yangu. Kabla yako nimeshatuma mitume wengi tu na nimewajalia wakaoa wake na wakazaa watoto. Nayo masuala ya kula, mtume ni mtu anakula. Sasa jingine wanalodai ni miujiza. Hakuna mtume yote anayefanya miujiza kwa kuamua mwenyewe, ila miujiza huja kwa idhini ya Allah. Kila kitu kipo katika utaratibu kwenye kadari ya Allah. Kwa hiyo ndoa kwa ufupi ni yale mafungamano ya kimahusiano ya mapenzi baina ya mwanamke na mwanamume. Ni suala la sharia kwa sababu lipo katika utaratibu, na kwa utaratibu huo Allah huwa anazalisha watu. Pia amesema Allah katika sura Ashura, kasema Allah katika sura Shura aya ya 10 kama sikosei, suala la watu kuoa na kupata watoto ni la jambo azalio, ameliratibu muumba wa ulimwengu huu, ndilo linalofanya dunia ipo ya muda mrefu na bado haijaisha, inaendelea. Kafanya nani? Fatiru samawati wal ardi, yule initiator wa ulimwengu mbinguni na ardhini, ndo kafanya hivi. Jaala lakum min anfusikum azwaja, nyinyi wenyewe wanadamu Mola wenu kakujalieni wanaume na wanawake. Wa minal an'ami azwaja, hata na wanyama kawaumba hivyo, madume na majike. Yadhraukum fihi, kwa njia hii ndo mnazaliana. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah aliyefanya hayo hafanani na chochote, hakuna chochote ulimwenguni kilicho mfano kama yeye, ilhali ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Sasa kwa sababu ni jambo la kimaumbile na linawahusu viumbe na si binadamu na wanyama tu kama walivyozungumzwa kwenye Suratu Shura, Allah amesema fa subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tumbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Ametakasika Mola ambaye vitu vyote ulimwenguni kaviumba viwili viwili, kila kitu kina dhidi yake, kuanzia vinavyooteshwa na ardhi, yani miti na mimea, wanadamu wenyewe wanaomiliki vilivyopo ardhini wako hivyo, wanaume na wanawake, wa mimma la ya'lamun, na vitu vingine wasivyovijua. Sasa tofauti iliyopo kati yetu sisi wanadamu na viumbe wengine kama miti, wanyama, wadudu, sisi tumewekewa utaratibu kwa sababu ni makhalifa. Utaratibu unatusukuma lazima suala hili la mahusiano lifanywe kwenye ndoa halali ambayo dini imeiwekea maelekezo na taratibu kamili. Litakapofanyika suala la mahusiano nje ya ndoa, dini hailiridhii na linakuwa ni kosa kubwa katika makosa ambayo yanamweka mtu kwenye maangamizi. Ijapokuwa tushazoea, mwanamke anajisikia ni mwanamke, ujanajike wake mwenyewe anautumia tu freely anavyotaka, anasahau kwamba yuko mmiliki na kaweka utaratibu na hapendi kuvunjwa utaratibu wake. Kajalia binadamu wazalikane kwa kupitia nasabu na mahusiano ya ukwe au kuoana. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam naye suala hili akaliwekea utaratibu la ndoa, akasema kuwaambia wanaume ambao wao ndio waoaji, wanaume watakuwa ni wenyewe mababa, wanaamua kuoa, au baba huyu mtoto wake sasa kafikia umri anataka kuoa. Yoyote yule ambaye yuko chini ya himaya ya mkubwa wake au walii wake anataka kuoa, Mtume katoa maelekezo kwa wanaume akasema, tunkahu almar'atu li arba'in. Dunia nzima kimaumbile kuna sifa nne ndo zinakuwa fekta za mwenye kutaka kuoa, huwa zinatumika na si zaidi ya hizo. Yani mwenye kujisikia nataka kuoa ana vigezo. Generally vigezo vinne ndo vinatumika dunia nzima. Limaliha, kwa mali yake mwanamke. Yani mwingine anasema nataka kuoa mwanamke mwenye nyumba yake mwenyewe, mwenye kazi, anataka kujitafutia wepesi. Lakini hamna wepesi, manake ukioa dhamana ya uendeshaji ni yako, kama huna ujipange vizuri. Lakini mwingine hutazama kigezo, nataka mwanamke mwenye maisha. Kigezo hichi huwa kinatumika. Mtume ndo anasema hivyo. Jengine akasema walijamaliha, mwanamme huangalia kigezo cha uzuri wa mwanamke, umbo. Usifio mwanamke japo wa Kiruguru akaambiwa, una sura za Kijapani, mtoto unanizingua, sipati usingizi. Kampenda sura yake, shepu yake, ni kigezo wanaume hutumia. Na la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema walihasabiha, mwanamme huangalia nafasi ya mwanamke. Yule jamaa yuko kwenye nafasi nzuri, natupa karata yangu, nabahatisha, akinikubali nitamuoa, ana jina mjini, labda star au mheshimiwa kwenye idara fulani anamtaka kwa kigezo hicho. Na kigezo cha nne, Mtume akasema walidiniha. Kigezo kingine mtu huangalia dini yake. Yeye kapanga hivyo kwa utaratibu, kwa sababu generally duniani watu ndivyo vipaumbele vyao: mali, uzuri, hasabu, tena mwisho ndio inakuja dini. Lakini baadaye Mtume akapindua akawaambia wanaume, fadhfar bidhati dini taribati yadaka. Wewe mu'min ukitaka kuoa, angalia mwanamke mwenye dini, Allah ataibariki mikono yako, maisha yako yatakuwa mazuri, riziki zitakuwa sahali ukikaa na mtu mwenye dini. Hii ni kwa sababu kama utamuoa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake, uzuri hauna dhamana. Sasa hivi kwenye eji alionayo unamuona mzuri, lakini wengine huambiwa dongo lake baya, akishazaa mtoto unaanza kumchukia, unaambiwa maziwa kama kiatu cha ndara, mwingine ana hivi, unamuumbua. Kile kilichokusukuma umtafutie kimeondoka. Kwa hiyo mapenzi yanakuwa yameisha. Kigezo chako kilikuwa ni kitu fulani, uzuri wake, ukiondoka humtaki tena, na sio lengo la ndoa. Kama ni mali, watu huwa Allah anawapa mali kama mtihani tu, anaweza akakuwekea kisha akaondoa. Sasa uliingia pana kitu, mambo yakaanza misukosuko, unaanza sasa na wewe kughairi, usema hapa bora niondoke. Unaondoka uende wapi? Kivipi? Kwa sababu kile kilichokusukuma uende pale kimeondoka. Kama ni hasab, nafasi yake pia, na nafasi huwa zinayumba. Allah ndo mwenye kunyanyua na kushusha, anaweka na kuondoa. Sasa ile nafasi ikiwa imekosekana, na wewe sasa mapenzi yako hamna. Lakini kama ulimuoa kwa ajili ya dini, dini haishi wala mtu kwenye dini hastafu. Tabia yake endelevu hii mpaka anakufa nayo. Ukimuoa kwa kigezo cha dini, Allah atakubariki, utabaki naye, kwa sababu kile ambacho kilikupeleka hiki hapa hakiondoki mpaka mnaingia kaburini. Hili ni agizo la Mtume kwa wanaume, lakini pia kwa wanawake, yani mawalii wenye mabinti nyumbani. Mtume akawaambia, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, enyi wenye mabinti, atakapokujieni mchumba Baada ya kumkagua, maana dini inataka ukague. Wazee zamani walikuwa ndo kama anavyosema MC wetu hapa Sheikh Juma Manga, mpaka siku anaoa hajui mkewe ni nani, yukoje. Na wazee wetu wengi walikuwa wanaoa kwa mitindo hiyo. Baba zetu walikuwa wanaagiwa madrasa. Mwalimu, Alhamisi ijayo mwanafunzi wako nitakuwa na safari yangu, nataka anipeleke. Mwalimu huwa keshajua, hapana tatizo shekhe, lakini mwenyewe mtoto hajui, anaona baba na safari yake sijui ya wapi, ya mjini, anasafiri, lakini anatoka hapo anavalishwa vizuri, anakwenda kufungishwa ndoa. Kwa sababu zamani walikuwa wazee, japokuwa wanaonekana hawakusoma, ila walikuwa wanaishi katika akhlaki za dini. Na wazee wa zamani walikuwa hawaridhii kuwaibishwa na watoto wao, wanaume na wanawake. Akiona mtoto sasa balighi inasumbua, dawa yake ni kumpiga pingu za maisha, atulie na mkewe nyumbani. Kwa hiyo mzee anakwenda kumpa mwanawe mke, anamuweka mahala pa kukaa kwa muda nyumbani kwake, analisha mtoto wake na mgeni wa mtoto wake. Mtoto wa kiume akioa, wazee wa mkewe na yeye wanakuwa ni wazee wake. Dini ndo inataka hivyo, ndo ile sira. Na aliyeolewa wa kike, wazee wa mumewe na yeye ni wazee wake kwa ngazi ile ile, isipokuwa huku kuna uzito wa nasabu kwenye nasabu yako, huku upande wa pili kuna hiyo sihru. Nidhamu ilikuwepo, na ndio maana wazazi wao wanachukua jukumu, familia gani tunaendana, tukachukue mtoto aje akae na mtoto wetu, wazee ambao tutakuwa tunaelewana Kiswahili tutalea pamoja. Kwa hiyo hawa hawaachani, manake ukileta ukorofi, nimekuacha, unapigwa fimbo mbele ya watu. Wewe mwanamme kwambia, kwani umemuoa wewe huyu, ulitoa pesa ngapi? Shika adabu yako, nisisikie tena tatizo hili. Unakaa naye ukitaka usitaki. Alafu tena wazee wanachukua hatua za kurekebisha chanzo cha tatizo lisijirudie tena. Malezi kama yalivyozungumzwa yalikuwa ni ya jamii, sio ya mtu mmoja. Sasa hivi anakuja binti kwa wazazi wake, anawaambia baba, huyu ndo mchumba wangu. Wakisema hatujaridhika naye, anasema hala, mimi huyu ndo atakayenioa, mnataka atanioa, hamtaki atanioa, au nitajiua, au nitakimbia, au nita. Kwa hiyo connection kati ya wazee na wanaolelewa sasa hivi inayumba kama tulivyosomewa hapa kwenye anashidi yetu hii. Malezi yale ya kizamani yanaonekana yamepitwa na wakati. Lakini Mtume aliwaambia hivi kwenye watoto wa kike, idha atakum man tardhauna dinahu, atakapokujieni mchumba mpelelezeni kwenye dini yake. Dini ni ile mafungamano yake na Mola wake, mambo ya ibada na kila kitu, yuko vizuri katika dini. Wa khuluquhu, na tabia yake. Dini na khuluqa ni vitu viwili tofauti. Anaweza kuwa ni mtu mwenye dini, kasoma universities zinazotambulika, akarudi mitaani fujo tupu, tabia zake sio nzuri. Kwanza akirudi anarudi na chain ya dhahabu shehe, lakini hana maadili mazuri, tabia yake sio njema. Kwa hiyo mumchunguze na mjiridhishe, huyu mtu dini anayo, halafu na tabia yake pia, akhlaki yake nzuri. Mkijiridhisha kwenye hizo anga mbili, dinahu wa khuluquhu, dini yake na tabia yake, fazawijuhu, huyu muozesheni mke. Illa tafalu, kama hamkufanya hivyo, takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, itakuwa ni fitna katika ardhi na uharibifu mkubwa mnautengeneza. Kwamba kaja mtu gari anayo, hana, ana nyumba ya ghorofa ngapi? Ah, banda tu la udongo, au anakaa kwenye chumba cha kupanga, ndo anaanza maisha. Haimjii mzee kwamba huyu alikuwa kama mimi. We mwenyewe mzee hukurithi kitu kwa babako, ulichonacho sasa hivi ulijipinda ukatafuta, Allah akakupa. Kwa hiyo na huyu sasa hivi hana, lakini Allah, wanasema Waswahili wa kishamba, Allah simbe, anaweza akamnyanyua huyu maisha kwa sababu hii tu Ya kuchukua mwenziwe. Wakabarikiwa, wakajenga, wakanunua gari, wakawa na maisha. Lakini wewe unataka awe nayo maisha kwanza, hata kama ana dini na tabia yake nzuri, simtaki. Kwa nini? Lofa. Hivi vitu Mtume alikuwa anavichukia sana na kapambana navyo sana. Kuna aya katika Qur'ani imesema, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Hakuna kiumbe yoyote anayetembea katika ardhi hii madam yu hai, riziki zake zimeshakadiriwa kwa Allah. Na Allah anawajua viumbe wake, maisha yao ya muda na maisha yao ya kudumu ya akhera, kabla hawajafika Allah anayajua. Kila kitu kipo kwa maandishi. Sasa ikiwa mume hana fungu lake yeye alilokadiriwa dogo la riziki, akisadifu kupata mwanamke ambaye fungu lake la riziki ni kubwa alilokadiriwa, si kila kiumbe hai ana riziki zake? Huyu akifunga ndoa na huyu, zile riziki nyingi za huyu mke wake aliyemuoa, huyu mwanamume ndo kaambiwa yeye ndo msimamiaji. Allah anawabarikia kwa fadhila ya huyu mke wake aliyemuoa, wanakuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo kigezo cha ndoa kisiwe utajiri. Kigezo cha kumkubali mchumba aozeshwe binti ni dini yake na tabia yake. Mpimeni uwanja huo, mchunguzeni huko, mkijiridhisha ana dini na tabia nzuri, muozesheni. Ndo yale yale yaliyohusiwa mwanamme na ndiyo hayo hayo aliyohusiwa mwanamke. Mwanamme kaambiwa fadhfar bidhati dini taribati yadaka, chagua, kimbilia, ng'ang'ania mwenye dini, mwanamke mwenye dini, mikono yako itabarikiwa. Na mwanamke naye kaambiwa idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni mwenye kutaka kuoa, mkimchunguza na kuridhishwa na dini yake na tabia yake, muozesheni. Kwa sababu kama hamkufanya hivyo, takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, itakuwa ni fitna katika ardhi na uharibifu mkubwa. Nyoyo zinasema, pengine washazungumza huyu mwanamme na huyu mtoto wako wa kike, wamekubaliana, wamependana, nyoyo zimeshajenga mapenzi. Ukimkatili mwanamme kwa sababu ya umaskini wake, mwanao ambaye pale keshaoza karoa, atatengeneza mahusiano mengine, asema mimi kuishi bila wewe siwezi, hata nikiolewa na huyo anayetaka wao, mimi na wewe mahusiano yetu yawe pale pale. Lile lililokataliwa ndo nyinyi mnalitengeneza kwa mikono yenu. Kwa hiyo atakuwa akajitwika ndoo na mkononi ana kidumu kakamata hivi cha lita 5. Yale mafunzo ya kizamani ya unyagoni. Kwa kumalizia mada yangu, dakika zangu zinaisha, niseme hivi: kuna watu zamani katika nchi hii hii ya Unguja walikuwa wanayafanya haya maagizo ya Mtume kwa vitendo. Binafsi mimi nina kaka yangu aliyenilea, alikuwa na rafiki yake, ni mtu wa maisha duni sana. Kazi yake ni mtangazaji wa redio Zanzibar, miaka hiyo ya sabini sabini huko. Siwezi kutaja vitu vingine vikivuja vitaleta mtafaruku, ni mfano tunapiga. Huyu bwana mtangazaji alikuwa kwenye kipindi cha siku ya sikukuu, salamu zaidi, mitaa ya Mwembe Makumbi kule, wanapita na obiveni lao lile, wanawahojihoji watoto wanaoenda kwenye sikukuu. Akamkuta msichana mmoja mzuri wa Kiarabu, akamtania huyu msichana. Akakamata watoto wawili wadogo zake wanaenda sikukuuni. Mtangazaji akarusha maneno akamtania, binti mrembo, naona umependeza sikukuu hii, wapi tena? Tunaenda kusalimia wazee hapo jirani, kule Mwembe Makumbi hakuna viwanja vya sikukuu, wanaenda kusalimia ndugu na jamaa. Sasa kwa hakika nimevutiwa na wewe, nikija nyumbani vipi, sifukuzi kwa mbwa? Hufukuzwi, wewe njoo tu. Yale maneno yakamwathiri yule bwana.
Ananijibu hivi kilaini, mtoto wa Kiarabu. Akaambia njoo, wazazi wangu hawana matatizo, sisi tunakuja kufanya jambo la halali, njoo. Akenda.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.